Tembea kuanzia saa 12 ya maghrib hadi saa 12 ya alfajiri. Twamuomba aondoshe amri hii, kwa sababu amri hii kutekelezwa hivi sasa, umuhimu mkubwa ambao kwamba uko katika dini ya Kiislamu, especially huu mwezi wa Ramadhani, hili kumi la mwisho ndiyo tegemeo kubwa la waumini wa Kiislamu kukesha usiku, kufanya ibada. Ibada zinafanywa kuanzia saa 2:30 hadi saa 4:30, watu wanarudi majumbani, wanaanza tena saa 8 hadi saa 12. Kwa kuheshimu ibada hii ambayo kwamba tukufu, katika hizi siku zimebakia za Ramadhani, tunatarajia kwa yule mwenye kufanya ibada usiku kupambana na siku moja, siku tukufu sana, malipo yake ni sawasawa na mtu kufanya ibada miaka 83 katika uhai wake. Ndio maana kila Muislamu anajitahidi kutolala usiku na kwenda katika msikiti kutekeleza ibada kama hii. Kwa ajili ya hilo, tunakuomba Inspector General uondoshe marufuku hii. Tunakubali usalama ni kitu muhimu sana kwa Wakenya wote, kwa mali yetu na hata nafsi zetu, lakini pia kuna umuhimu mkubwa katika hizi siku za kuhesabika ambazo kwamba tunatarajia malipo makubwa kutoka kwa Allah, na ndiyo nafasi hii hii tutaweza kuitumia kuombea taifa letu la Kenya liweze kupata amani na tuweze kuishi kwa usalama, tupate kufanya ibada na kufanya kazi na mambo mengineyo. Ni mwito wetu ndio huo, na tunakuomba agizo hilo ulilolitoa ulisimamishe, uweze kufanya. Tunatoa mwito kwa County Commissioner wa Lamu, Police Commander wa Lamu pamoja na viongozi wa dini wakae pamoja wajadili jambo hili, kwa sababu jambo lenye kuhusiana na usalama pamoja na ibada tunataka lichukuliwe kwa njia ya busara, wala sio kutatuliwa kwa njia ya kuteka.
Sheikh, pengine unatoa mwongozo gani mbali na suluhu gani ya kusaidia katika kukabiliana na ukosefu wa usalama mbali na hiyo curfew ambayo pengine tunaipinga kwa sasa hivi?
Kitu nachoomba kwa Inspector General aengeze walinda usalama wenye ujuzi mkubwa ambao kwamba wanaweza kuifanikisha kazi hii. Hilo ni jambo tunamuomba kwa wakati huu, azidishe usalama, wananchi waweze kufanya ibada na majambazi waweze kukabiliwa kikamilifu kwa kutafuta askari wenye ujuzi tena wenye maarifa ya hali ya juu, kuhakikisha kwamba jambo hili limekomeka na limemalizika.